Toka
Chimbo TV, Campus Life Forever.
Campus Life.
Karibu katika Toka Chimbo TV na kipindi hewani ni Campus Life, ambapo siku ya leo tuko hapa Kawe Beach na tumekutana na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Ardhi. Bana, tuko hapa kwa ajili ya kushare mambo mbalimbali na wenyewe tutapata wasaa wa kukaa nao kuzungumza wako hapa kwa ajili gani. Twende.
Campus Life.
Kiukweli nafurahia sana siku ya leo kwa sababu sijawahi kufika sehemu kama hii. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa fellowship hizi mbili kuungana na ni jambo la heri sana.
Hii keki maalum ni keki ya upendo. Keki ya upendo ya USCF MLIMANI na USCF Ardhi. Kwa hiyo keki hii ni ishara ya upendo kama tulivyosema.
Kiukweli nimeenjoy sana na kimsingi yani nilikuwa sijatarajia kama ilivyokuwa hivi.
Ya, ni siku nzuri na inavutia pia, tumefurahi kama familia.
Ya, na mimi hapa naangalia Toka Chimbo TV,
Light to the world.
Hii ni Campus Life. Campus Life.
Naitwa Catherine, natokea UDSM Mlimani.
Unaizungumziaje siku ya leo?
Siku ya leo ilikuwa ni siku nzuri, maana tumekuja kuenjoy, tumecheza, tumepata marafiki wapya, tumeenjoy actually.
Unamwambia nini kijana ambaye kabaki kwa nyumbani?
Kijana kwa kweli toka chimbo uje uenjoy maisha, maana tunaishi mara moja.
Maisha ya chuo. Hii ni Campus Life.
Bana, mambo vipi?
Safi.
Kinywaji gani ulichoshikilia?
Hata sijaelewa kama afya.
Unaitwa nani na unajisikiaje kuwa hapa siku ya leo?
Mimi naitwa Babeli Samuel. Kiukweli nafurahia sana siku ya leo kwa sababu sijawahi kufika sehemu kama hii. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa fellowship hizi mbili kuungana na ni jambo la heri sana. Kwa kweli nimefurahi kwa kweli.
Kitu gani umejifunza katika siku ya leo?
Siku ya leo nimejifunza tu swala la umoja, kwamba umoja ni kitu muhimu sana na kinapelekea watu kuwa na furaha sana. Kwa hiyo umoja uendelee ili kudumisha kati ya fellowship moja na nyingine. Kwa kweli ni raha sana.
Unamwambiaje kijana aliyebaki nyumbani ambaye hajaweza kufika siku ya leo?
Kwa kweli amekosa kitu cha muhimu sana. Amekosa kitu cha muhimu sana kwa sababu vitu kama hivi vinatengeneza fursa pia hata connection, kujuana na watu ambao hujawahi kuwaona, na kutengenezea fursa namna moja ama nyingine. Kwa kweli amekosa kitu cha muhimu sana.
Hii ni Campus Life. Campus Life.
Kwa majina naitwa Ezra Mahenge, kama alivyosema mwenyekiti msaidizi wa USCF Ardhi. Hii keki maalum ni keki ya upendo. Keki ya upendo ya USCF MLIMANI na USCF Ardhi. Kwa hiyo keki hii ni ishara ya upendo kama tulivyosema, watoto wa CCT pale Chepo UDSM. Kwa hiyo tumekuja hapa kufurahia pamoja na mwisho wa siku tunapata kulishana keki, kufurahia japo ni kidogo, lakini kila mtu mmoja mmoja naamini amepata na ameenjoy siku ya leo.
Unamwambiaje kijana ambaye hajaweza kuhudhuria siku ya leo?
Kwa kweli ni kama amepishana gari la mshahara. Najua watu wengi wameenjoy, tumecheza michezo mbalimbali, yaani hata wenyewe muda hujatosha. Michezo ni mingi sana, lakini kwa michezo ambayo tumecheza tumeshirikiana vizuri, tumefurahi, kila mmoja na nani ameenjoy na amefurahi. Yaani hata akirudi nyumbani zile stress zote zitakuwa zimetoka.
Kwa majina yangu naitwa Madam Albert, kwa neema ya Mungu ni makamu mwenyekiti wa USCF Mlimani.
Tuko hapa kwa ajili ya kufanya nini leo? Labda ungependa kufahamu.
Okay, tumekuja kama hapa kama familia, siku ya Familia Day, tumekuja kufurahi pamoja, ndio maana tukaamua tuungane fellowship mbili kwa ajili ya kuungana kujenga urafiki mzuri.
Campus Life, maisha ya chuo.
Hii ni Toka Chimbo TV na kipindi hewani ni Campus Life. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia maisha mbalimbali ya wanachuo. Unaizungumziaje siku ya leo?
Kiukweli nimeenjoy sana na kimsingi yani nilikuwa sijatarajia kama ilivyokuwa hivi, yani kwa sure nilikuja bored, lakini I'm so happy na namshukuru Mungu nimefika jioni njema kabisa.
Tunaona umeogelea kati ya watu ambao wanaonekana kwamba wame having fun kwa siku ya leo kwa kiasi kikubwa, wewe ni mmoja wapo. Unamwambiaje kijana ambaye amebaki nyumbani hajaweza kufikia katika furaha ya siku ya leo?
Kwa sure kwanza nampa pole, maana ni tumeenjoy, alafu yani nimeogelea kama unavyoniona yani. Kwa nampa pole ambaye hajafanikiwa kufika kwa siku ya leo na namwalika kwa siku nyingine atakaposikia hili asiache kufika.
Naitwa Mary Nasali.
Tunaona kwamba una furaha sana kwa siku ya leo. Unaizungumziaje siku ya leo?
Nimesocialize, nimewajua watu wengi na nimepata idea nyingi pia.
Unamwambiaje kijana ambaye hajafika?
Nimepoteza mengi sana.
Nimekutana pia na kijana mwingine hapa ambaye yeye atatueleza yeye kwa siku ya leo mpata nini cha ziada ambacho anamwambia mtu aliyebaki nyumbani bana amepoteza sana, atoke huko alipo kama Toka Chimbo tulivyotokezea siku ya leo. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Edward.
Unamwambiaje kijana ambaye hajatoka chimbo kwa siku ya leo kabaki kwa alipo?
Amekosa mengi kweli. Amekosa mengi, Ameshindwa, yani ameshindwa, sijui imempitaje yani. Inabidi alipo pale akune hata kidevu kidogo, kwa sababu amekosa mengi sana, mengi mengi, ni mengi amekosa yani. Hatuwezi kuelezea hapa, tutayamaliza.
Hii ni Campus Life. Campus Life.
Toka Chimbo TV na kipindi hewani ni Campus Life, na sisi bwana tumetoka Chimbo siku ya leo. Tumetoka Chimbo na tumetokelezea Kawe Beach, ambapo hapa pia nimekutana na kijana huyo hapa. Yeye bana ameamua kuondoka na boksi zima lile la keki. Sasa atuambie kama keki kaimaliza peke yake au alikuwa na wengine. Bana, mambo vipi?
Ah, poa, habari ya wewe?
Tunaona umemaliza keki nzima. Eh, umemaliza mwenyewe kijana?
Ah, hapana jamani, sina uwezo huo.
Eh, bana tuambie unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa Mshani Jaslav, ni mwana USCF Mlimani. Kama unavyoona tuko beach, tuna enjoy, tuna fly, tuna refreshment at the half of the semester. Yeah, kwa ni Mungu tu.
Unamwambiaje kijana aliyebaki nyumbani?
Ah, kijana amemisi vitu vingi. As you can see, tunakula hapa keki nini, tumekula as a family kwa pamoja. Kwa sababu mimi nilikuwa mkataji, kwa kaniachia box. Kikubwa amemisi mambo mengi.
Ungetamani nini kiboreshwe katika outreach ijayo?
Ambacho ningetamani kiboreshwe ni baadhi tu ya kuongezea vifaa vya namna fulani kwenye michezo kwa ajili ya enjoyment. Ila all in all ilikuwa poa sana. Mungu ni mwema, tumeenjoy.
Lakini pia nimekutana na camera person kwa huku ambaye ni mpiga picha maarufu sana. Sema mpiga picha leo bwana akapigwa picha. Umeona eh? Tumekutana na mpiga picha na sisi tunataka tumpige picha. Bana, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, tunaona unafanya kazi ya kupiga picha. Wewe ni mwenyeji wa hapa?
Ya, ndio.
Mwenyeji wa hapa. Okay, bana, unaichukuliaje siku ya leo ya Mlimani, USCF Mlimani kufika mahali hapa siku ya leo?
Ya, ni siku nzuri na inavutia. Pia tumefurahi kama familia. Umeona eh? Kwa hiyo tumejifunza vingi, michezo mbalimbali, watu wameenjoy kama tunavyoona. Kwa kweli vitu vingi tumevifanya kama familia.
Hivi mpiga picha umecheza kweli au wewe kazi yako imekuwa ni kupiga picha kuanzia asubuhi?
Nimecheza kidogo ila pia nimepiga picha.
Ehe, eti. Pia kuna kijana mmoja ambaye nimemwona amecheza sana siku ya leo na yupo hapa basi na kijana, habari yako?
Sawa dada, mambo?
Poa, unaitwa nani?
Ya, naitwa Nehemia, natokea USCF Mlimani.
Katika siku ya leo nimekuona ukiwa na furaha sana na nahisi kati ya watu waliocheza kwa kiwango ni wewe mmoja wapo. Ni mchezo gani ambao umekufurahisha sana katika siku ya leo?
Ah, ni michezo mingi, kwanza tumecheza michezo mingi, lakini mchezo ambao umenifurahisha zaidi ni swimming, kuogelea. Ya, ambapo tumepata muda mzuri wa kuogelea, japokuwa tuko jinsia tofauti hapa, kuna wasichana, kuna wavulana, lakini sasa wasichana walikuwa na sehemu yao kwa ajili ya kuogelea, pia wavulana walikuwa na sehemu yao kwa ajili ya kuogelea.
Unamwambiaje kijana ambaye hajatoka chimbo siku ya leo?
Pole, kitu pekee ambacho naweza kumwambia ni kumpa pole kwa sababu amekosa vitu vingi sana. Yeah.
Eh bana, hii ni Toka Chimbo TV na kipindi hewani ni Campus Life na tunataka useme Toka Chimbo TV, light to the world.
Yeah, Nehemia hapo unaangalia Toka Chimbo TV,
Light to the world.
Campus Life, maisha ya chuo. Hii ni Campus Life. Campus Life.